Afya ndiyo falme uliojificha. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkitaka bwana kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamwezi kuzimaliza, hamwezi kuzidhibiti, hamwezi kuzihesabu. Miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala afya. Afya ndiyo falme uliofichika. Man asbaha minkum aminan fi sirbi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hidat lahu dunya bihadhafiriha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yeyote mwenye kuamka asubuhi, mwenye kufikiwa na asubuhi, aminan, akawa na amani, fi sirbihi, katika maeneo yake, katika nyumba yake, katika mtaa wake, tena muafan fi jasadi, na akawa na afya katika mwili wake, indahu kutu yaumihi, akawa na chakula siku hiyo, fakaannama hidhat lahu dunya bihadhafiriha, kana kwamba huyu bwana amekusanyiwa dunia yote. Ndugu zangu, hakuna neema kubwa, hakuna neema kubwa, hakuna neema kubwa baada ya imani kama neema ya afya. Umeamka asubuhi, hakuna vidonge vinavyokusubiria. Umeamka asubuhi, hakuna sindano zinazokusubiria. Kama sio afya, mimi na wewe leo tusingekuwepo leo hapa katika swala ya Ijumaa. Bila neema ya afya tusingeweza kuhisi ladha katika vyakula. Nenda mahospitali kaone mtu kama anasemangwa yuko nyumbani anakula vitu vibaya vibaya, sio vitu vizuri, anaumwa, analetewa vitu vizuri vizuri vitamu kabisa, lakini anashindwa kula. Kama si neema ya afya, ndugu zangu, tusingeweza kufanya mambo mengi hayahesabiki. Neema za afya Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia mambo mengi sana. Hakuna neema kubwa kama baada ya neema ya imani kama neema ya afya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, sallallahu alafia, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala afya, fa inna ahada, hakika mmoja wenu, lam yu'ta, hajapewa jambo lolote baada ya yaqini, baada ya yakini, khairan min alafia, jambo bora kuliko afya. Alikuja kijana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ightanimu khamsin qabla khamsin, fanya mambo matano kabla ya mambo matano. Miongoni mwa hayo akamwambia, sihataka qabla sukumik, afya yako kabla ya maradhi, afya yako kabla hujaumwa. Na neema ya kwanza kuulizwa siku ya Kiyama ni neema ya afya. Mtume anasemaje? Inna awwala ma yusalu al-abdu yawma al-qiyama min an-na'im an yuqala lahu lam nusahih laka jasadak alam nurwika min al-ma'i barid. Jambo la kwanza kuulizwa mja siku ya Kiyama katika neema, ataambiwa hatukukupa afya, kiwiliwili chako hakukiwa vizuri, hatukukukata kiu chako kwa maji baridi. Wangapi wanakunywa maji ya kawaida kabisa, wanasema maji ni machungu, maji ni machungu. Ndugu zangu, tutaulizwa kuhusiana na neema ya afya. Thumma latusaluna yawma idhin ani naim, alafu utaulizwa, kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema. Ali bin Abi Talib na Abdullah bin Abbas anasema thumma latusaluna yawma idhin ani naim, an-naim ni siha na afya. Wangapi leo wamepatwa na homa wasikii ladha? Wangapi wamepatwa na homa wasikii ladha kabisa ya vyakula? Wallahi ndugu zangu katika imani, hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama kuzichezea afya zetu kwa makusudi kabisa. Ukitaka kujua hilo, nenda hospitali. Unamwona yule anasafisha figo, yule amekatwa mguu, yule amekatwa mikono. Unajua neema ya viungo. Tuone tu leo labda kidole gumba tu peke yake. Kidole gumba huwezi kuandika bila kidole gumba. Utachati vipi na simu kwa haraka bila kidole gumba? Mambo mengi hayaelezeki, faida ya kidole gumba tu peke yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia una afya, uko vizuri, uko salama. Hii ni neema kubwa kabisa. Mwingine anasubiri kukota mguu, sukari imepanda, nenda hospitali kaangalie. Ndugu zangu katika imani, afya ni taji juu ya vichwa vya wenye afya. Afya ni taji juu ya vichwa vya wenye afya. Wagonjwa ndio wenye kuliona taji hilo. Ukipata maradhi ndio utajua neema ya afya.
Ukipata maradhi ndo utajua neema ya afya. Afya ndiyo falme uliojificha, ndugu zangu katika imani. Leo tuna mabilionea wangapi wanapangiwa vyakula? Leo kuna mabilionea wangapi wanapangiwa vyakula? Hawana chakula. Iki hapo kila itapandisha sukari, iki hapo kila itakuwa hivi, iki hapo kila itakuwa hivi. Ndugu zangu katika imani, tuchunge afya zetu, na hakuna kitu kinachoondoa afya kwa haraka kama maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka